Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndivyo tunavyokukaribisha mlinzi katika wasaa mzuri wa Mlinzi Ukutani. Ewe msikilizaji wa AWR Tanzania, Rock FM, na wewe ambaye unatutazama sasa kupitia Hope Channel Tanzania, vile vile katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube channel ya Hope Channel Tanzania. Hii ni Mlinzi Ukutani na walinzi tayari tuko lindoni. Walinzi kwema?
Kwema.
Mlinzi mmoja leo yuko serious.
Maandalizi, kuna maandalizi fulani anayoweka sawa.
Hii kwa kweli itakuwa ni kodi. Pengine kuna jambo moja muhimu sana ambalo linakuja mbele yetu.
Mm.
Ni kwema, tunamshukuru Mungu kwa unyenyekevu mwingi.
Amina.
Unajua kila siku unaamka, unalala, unaamka. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sawa Nyamiti, nimeongea.
Hivyo sasa unatupa uhai, atupe nguvu.
Tumeshamsikia, tumeshamsikia, tumejua kwamba yuko vizuri.
Yuko sawa.
Niko vizuri kabisa.
Maana tulitaka kupata mashaka kidogo. Levo kwema? Amina.
Hata levo yuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Tuma King, karibu kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu katika kipindi cha Mlinzi Ukutani.
Mimi hapa.
Wamekuwa wakikusikia, tupo na Tuma King, tupo na Tuma. Sasa leo ambaye anatazama Hope Channel Tanzania amepata fursa ya kukuona mbashara.
Mm. Nashukuru sana.
Mimi ni Nyamiti Kayora, niko na Daod Matiko.
Matiko.
Tuko na Levocatus Kimbuya akihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa uzuri zaidi. Kija Mpunzi leo anahakikisha usalama walindo uko sawa, yupo katika mipaka yetu mbalimbali, anahakikisha kwamba tuko salama. Blam William, Baraka Muyengi nao wanahakikisha kwamba usalama wa walinzi kwa siku ya leo uko vizuri zaidi. Sasa kabla tujasonga mbele zaidi, tukualike Tuma uweze kutubariki kwa ombi.
Mm. David, tunaomba, tunamshukuru Mungu. Tuombe. Mungu Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi njema hii ya leo. Tunashukuru kwa siku hii ya Sabato, tunakuja mbele zako asubuhi hii ya leo tukiwa na kipindi. Bwana akapate kuwa pamoja nasi, utuongoze, tutangulie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia wabariki watakaotazama na wanaosikiliza muda huu. Bwana akapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.
Tunazianza kuzikata dakika 60, Devi, ambapo vipengele vinne tutakwenda kuvikata. Tutakuwa na kipengele cha mziki na waimbaji, neno la uzima, tutakuwa na ndoa na malezi, lakini hatua kwa hatua pia
Mm.
Hatua kwa hatua.
tutapiga kuziangazia yale ambayo yamejiri, japo kwa uchache kwa siku kadhaa katika jimbo hili la kaskazini mwa Tanzania. Leo kwenye mziki na waimbaji, unajua siku zote nakwambia mgeni njoo.
Mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Sasa mgeni yupo, lazima wenyeji tupone.
Kwani mgeni huwa anapona kivipi mwenyeji akija? Au mwenyeji huwa anaponaje?
Mwenyeji ndo anapona yakija mgeni. Karibu sana Vumilia Kasiri katika kipindi kizuri cha Mlinzi Ukutani.
Levo.
Haya, huyo ni Vumilia amekimbia. Alikuja kuhakikisha usalama walinde huko salama.
Mm.
Basi tunashukuru kuona wadau ambao wanahakikisha ya kwamba Mlinzi Ukutani inakuwa salama wakati wote. Tulikuwa katika kipengele cha mziki na waimbaji kabla ya
Mm.
Mziki.
kuja kusalimiwa hapa.
Yes, mziki na waimbaji.
Mziki na waimbaji, Tuma. Mgeni njoo wenyeji wapone. Haya mgeni karibu tupone sisi wenyeji.
Ya, siku ya leo nataka kuwaponyesha wenyeji wa kipindi hiki pia wasikilizaji na watazamaji kwa kwaya ya Amani. Kwaya hii inapatikana Tarime, kwenye mji mdogo wa Nyamongo, kanisa la mtaa wa Kiribo, lakini kanisa la Nyangoto.
Tutakwenda kuwasikiliza hao na watatubariki kwa na nyimbo nzuri sana ambazo zina ujumbe mzuri ambao utaleta mibaraka kwetu sisi wasikilizaji na watazamaji.
Ndio. Devi, sisi hatuna iana.
Kwaya ya Amani.
Kwaya ya Amani kutoka mtaa wa
Nyangoto.
Nyangoto.
Kiribo, kanisa la Nyangoto,
Kiribo.
Nyangoto.
mji mdogo wa Nyamongo, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Eneo kiwatambulisha na
Unajua ukifika kama unaelekea Nyamongo unaanza na majina ya nya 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 nya.
Ah, inapatana hapo.
Nya zipo nyingi, Nyamekoma, Nyangoto, nya nini, Nyasura, Nyabitocho.
Hey.
Zote hizo ziko huko.
Sina, leo sitii neno, yaani kati ya siku ambazo nimejikimu kuwa mtulivu ni leo.
Ni leo.
Kuna jambo zuri linakuja.
Twende.
Tuende tukapate wimbo huu kutoka kwaya hiyo ya Amani kutoka Nyangoto SDA Church.
Ndugu, tafuta amani, amani itokayo juu. Tunahitaji amani, amani ya kweli ni Yesu. Ndugu, tafuta amani, amani itokayo juu. Tunahitaji amani, amani ya kweli ni Yesu. Je, umesumbuka kiasi gani kuipata amani, amani ile ya kweli yapatikana kwa Yesu. Yeye aliyesema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Je, umesumbuka kiasi gani kuipata amani, amani ile ya kweli yapatikana kwa Yesu. Yeye aliyesema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Ndugu, tafuta amani, amani itokayo juu. Tunahitaji amani, amani ya kweli ni Yesu. Ndugu, tafuta amani, amani itokayo juu. Tunahitaji amani, amani ya kweli ni Yesu. Ukimtafuta Yesu utapata amani tele. Hatuwezi kupata amani kwa wanadamu. Ukimtafuta Yesu utapata amani tele. Hatuwezi kupata amani kwa wanadamu. Ndugu, tafuta amani, amani itokayo juu. Tunahitaji amani, amani ya kweli ni Yesu. Ndugu, tafuta amani, amani itokayo juu. Tunahitaji amani, amani ya kweli ni Yesu. Ukimtafuta Yesu utapata amani tele. Hatuwezi kupata amani kwa wanadamu. Ukimtafuta Yesu utapata amani tele. Hatuwezi kupata amani kwa wanadamu. Ukimtafuta Yesu utapata amani tele.
Sikia ni kwaya ya Amani
Kwaya ya Amani ambayo inapatikana kanisa la Nyangoto,
Kwaya ya Amani.
Nyangoto.
Mm.
mtaa wa Kiribo, mji mdogo wa Nyamongo.
Sasa si hiyo ni kikundi au ni kwaya ya kanisa kabisa?
Ni kwaya ya kanisa kabisa.
Ah, waligoma kujiita Nyangoto nani SDA kwaya.
Itabidi sasa kipindi kijacho itabidi tumtafute mwalimu mmoja wa
Tufahamu.
Kwa nini wasingejiita
kwaya au mwenyekiti
Ehe.
Nyangoto
atuambie kwa nini wanajiita Amani Kwaya na sio Nyangoto SDA
Waliita Amani na si Nyangoto.
kwaya?
Kwaya.
Kwaya. Mhm.
Hilo itabidi tuwaulize.
Tutawauliza ya.
Kwa hivyo msikilizaji, naamini pengine naye ana shauku ya kujua hilo Devi.
Mm.
Kwa hiyo tumwahidi tu ya kwamba hatutasita kumpatia majibu kipindi kijacho.
Kipindi kijacho. Nimekusikia, ni usinilazimishe kuongea.
Devi umesema leo unataka kuwa mtulivu.
Utulivu unaweza kupungua sasa, unashaanza kupunguza utulivu wako.
Umesema leo unakuwa mtulivu. Umeanza kutoka kwenye nanili mstari.
Mm.
Aya, tuvute pumzi. Devi, ngoja nikupe labda kaka kitu kakuvutishe pumzi.
Tuvute pumzi.
Arudi kwenye utulivu, arudi kwenye
Umejitahidi.
Arudi
utulivu.
Umejitahidi.
kwenye utulivu.
Umeanza sasa hivi.
Embu vuta pumzi sasa.
Mm.
Ah.
Vuta pumzi.
Sawa, tuvute pumzi. Tarudi. Hivi msikilizaji naye anavuta pumzi?
Haya, tumevuta pumzi na tumerejea sasa. Tunaendelea kuzikata dakika 60 katika kipengele ama kifurushi hiki cha Mlinzi Ukutani kwa siku hii ya leo. Na sasa moja kwa moja kuna mtu amesema leo hataki kutoka uweponi, na sisi tusimtoe uweponi, tumwache na ule utulivu aliokuja nao kwa siku hii ya leo.
Anahitaji utulivu. Mm. Mm.
Mwinjilisti, mtumishi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana,
Hivi ni wakati wa neno eh? Wa Bwana, nimependa hivyo malizia vizuri.
karibu tupitishe katika neno la uzima, maana ni siku kadhaa hivi wamekupeza mwinjilisti
Okay.
Mm.
Daode.
Ya, ni shukuru. Unajua sasa nimeanza kuwa na wafuatiliaji.
Eh.
Ya, nimeanza kuwa na wafuatiliaji na nashukuru wananifuatilia.
We, usiniambie ndugu yangu. Na wanakupatia uwasilishaji mzuri.
Ili bichwa sasa ili. Bichwa hii.
Walileta mrejesho au umesema tu wewe?
Sikiliza. Ya. Nina mrejesho, ngoja nikutafutie hapa mmoja.
Mhm.
Anaitwa nani yule?
Kiukweli tuma kwenye swala la mrejesho kuhusiana na mwinjilisti David liko wazi.
Mm.
Mrejesho huyu kutoka kwa nani, Batule John.
Mhm.
Anasema nawapongeza kwa kipindi chenye ubunifu mwingi sana. Mpo free sana kwenye kamera.
Amen.
Mada tamu, mmechangamka vizuri. Saa moja inaonekana muda mfupi sana.
Mm.
Mnawapa challenge sana watu wa Mikocheni.
Mm.
Yeye anatokea Mikocheni pale.
Aha.
Huyu mtu.
Ya Batule John huyo. Yeye anataka tuongeze lisaa.
Hiyo ya saa moja pia nakumbuka kuna siku pia Devi, kuna mchungaji anaitwa Edison Mabamba.
Sawa.
Naye pia aliniambia kwa kweli Mlinzi Ukutani mko vizuri kwenye uwasilishaji.
Saa moja. Saa moja inakuwa kama vile inapungua kidogo hivi.
Hiyo imekuwa ni kwa wengi, lakini tutaona.
Sawa.
Siku zote kitu kizuri huwa kinaonekana kina muda mfupi, hata kama ukiongeza muda.
Lakini Devi, kumbuka tulikuwa na masaa mawili bado walisema hayatoshi.
Bado hayatoshi ya.
Mhm.
Anyway, sawa. Hoja yangu ilikuwa ni hii, Nyamiti, usichukulie kawaida, kuna watu wanafuatilia kabisa.
Mhm.
Wapo wengi sana.
Na msikilizaji anatamani kupata neno la matumaini.
Kabisa.
Hizi porojo nyingine tunazipiga, lakini kiukweli kati ya vitu ambavyo mtazamaji na msikilizaji najua hata sasa hivi anaguna anachotamani kukipata ni neno lenye matumaini ndani yake.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Hata hivyo Hope Channel inaitwa nini?
Sauti ya matumaini.
Sauti ya nini?
Ya matumaini.
Okay.
Na afu nuru inayoangaza maisha yako.
Ni sauti ya matumaini, idhaa ya matumaini.
Sauti ya matumaini, matumaini, nuru inayoangaza maisha yako.
Lakini ni nuru inayoangaza maisha yako.
Ile nyingine kule kwenye nani AWR, sauti ya matumaini.
Sauti ya matumaini.
Sawa. Hayo matumaini watu wanayataka, na kama ni nuru kuangaza, basi wanatamani iangaze kwenye hilo giza wakaone.
Amen.
Sasa leo
Karibu mwinjilisti.
Tuanze kutafuta magombo sasa.
Tutafute Biblia zetu.
Mimi nilishafungua Biblia
Umeshafungua eh?
Ngoja nitafute kabisa nikae
yangu. Sasa nasubiria
Isaya
chini.
kutajiwa.
60 fungu la 11, tuanzie hapo. Isaya 60 fungu la 11.
Isaya. Isaya,
Isaya.
60 fungu la 11.
neno la Bwana linasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Nao.
Mm.
Sasa utaamua wewe tuweke kichwa cha aina gani cha somo, lakini mimi nimekipa siri ya mafanikio.
Mm. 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 Mm.
Mwingine akasema no, tusiipe siri ya mafanikio, tuite usikae kimya ama salimia watu.
Mm. Mm. Eh,
Sijui kipi kitakuwa kizuri hapo. Cha salimia watu kitakuwa kizuri zaidi kichwa.
salimia watu.
Au siri ya mafanikio.
Siri ya twende na siri.
Siri mafanikio.
Siri ya mafanikio.
Mm. Kwa sababu unajua siri ni kitu ambacho hakionekani kirahisi na huwezi ukajua kama kipo
Sasa Kabisa.
Ni kitu kilichojificha.
Hicho jificha.
kimejificha. Sasa hayo mafanikio hayawezi kuja bila kuwa na hiyo siri.
Siri ya mafanikio. Bila kuwa na hii siri.
Mm.
Okay. Sasa moja ya siri ya mafanikio iko kwenye Isaya 60 fungu la 11.
Mm. Mm.
Kwanza mafanikio ni nini?
Mm.
Nyamiti, Tuma. Mafanikio ni nini?
Mafanikio. Unajua kuna maneno mengine
Mafanikio.
Tunayatumiaga lakini
tunayatumia lakini kwenye
Tafasiri.
acha. Basi.
tafasiri yake
Kipindi kijacho tutapata siri kutoka kwa msikilizaji.
Tafasiri.
Tafadhali tutumie nini maana ya mafanikio.
tafasiri ya mafanikio ni neno mtambuka. Unajua kila mtu anatafasiri mafanikio kwa namna yake mwenyewe. Mwingine anatafasiri mafanikio kwa kuwa na watu wengi wanaomzunguka. Mwingine kwa kile kitu anachokifanya, pengine ni biashara, jinsi anavyopata faida, anavyopata wateja, anaona ni mafanikio. Mwingine anapojenga nyumba, anaponunua gari, anaponunua nguo mpya, kiatu, anaona ni mafanikio. Mwingine anapopata ile nafasi ya kupeleka watoto wake shuleni na kuwapatia mahitaji yao ya kila siku, anaona
Ni mafanikio.
Basi
nimefanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa kila namna na kila mtu anaitafasiri yeye mwenyewe kulingana na mazingira na jinsi vitu ambavyo anavifanya.
nahisi kwa jinsi alivyoeleza Nyamiti ni kama vile mafanikio ni hatua, kupiga hatua moja kwenda mbele na si kurudi nyuma.
Mm.
Ni mafanikio.
Yes, na si kurudi nyuma.
Mm.
Asante. Sasa tumwachie mtazamaji na msikilizaji na yeye atatuambia maana yake mafanikio ni nini.
Na yeye atatafuta maana yake. Mm.
Lakini nataka usikie hii.
Mm.
Fungu la 11 Isaya 60, anasema utajiri utakufuata, sio wewe utaufuata.
Mm. Mhm. Mm-mm, mm-mm.
Hebu soma vizuri tena.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Sasa ili kwamba uje huo utajiri, lazima malango yawe wazi.
Mm. Mm.
Hiyo ndio siri ya kwanza.
Uwe tayari kupokea.
Uwe tayari kupokea, na malango yakiwa wazi, kumbuka utakubali kupokea mabaya, utakubali kupokea mazuri.
Mm. Mhm. Mazuri.
Mazuri.
Lakini ili utajiri uje, siri ya kwanza lazima malango yako yawe wazi.
Mm. Mm.
Anasemaje tena?
Mhm. Hayatafungwa mchana wala usiku.
Wala usiku.
Hayo malango hayo yakiwa wazi.
Yaani hapo ni mbweha aje, sijui nani
Mhm.
Fisi.
waje, malango yako wazi.
Mhm. Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Watu watakuletea wenyewe.
Mm, mm.
Na hajasema Mungu atakuletea.
Mm-mm. Watu.
Unatoka kwa watu.
Ni watu wanaokuletea huo utajiri.
Mm, mm.
Kwa hiyo wakati mwingine tuwe tunaheshimiana. Yaani huenda na utajiri wako halafu unanichukulia poa.
Mhm. Alafu hujui.
Amesema utajiri utakufuata, sio wewe utaufuata.
Mhm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Yaani iko hivi, hata kwenye pesa hatutafuti pesa.
Mm.
Tunatega pesa.
Mm.
Sasa inategemea na mtego wako ni mkubwa kiasi gani na umeutegaje.
Umeutegaje? Mm, mm. Na umetumia nyavu zipi?
Na umetumia nyavu zipi, ama kama ni ulimbo umetumia ulimbo wa kiasi gani?
Mm. Mm. Mm.
Unategaje? Kuna mwingine ametega kandege kadogo tu kakishika mpaka kameondoka.
Mm. Mm.
Sasa wewe ulitega vibaya.
Mm.
Onda kutafuta hela wewe. Hela inatafutwa wapi?
Wewe unataka sangara unaweka mtego wa dagaa.
Yaani kama mtego wa dagaa.
Wadagaa au wafuru.
Ndio hii utajiri hautafutwi, unakuja wenyewe.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo wewe cha kufanya tu ni kuweka malango yako nini wazi,
Wazi.
Wazi.
kusubiri uje.
Mhm.
Lakini kuacha malango wazi, kumbuka yatakuja mabaya, yatakuja mazuri.
Mm. Mm. Na mazuri.
Kubali kupokea
Kwa hiyo upokee
Kwa hiyo kubali
vyote.
yote.
kupokea yote.
Eh.
Mwanzo 2:18.
Twende Mwanzo 2 na kutoa Isaya Mwanzo 2:18, wasomaji wangu.
Nyamiti na hiyo kweli.
Mwanzo 2:18.
Inasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ehe. Bwana Mungu akasema, si vyema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sikiliza, yani hata Mungu aliona kabisa mwanaume kabisa, mwanaume Adamu yuko vizuri ngangari, sema amana, kae mwenyewe huyu atakufa mapema, yani mtafutie msaidizi.
Mm. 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 Hamna kitu wewe. Lazima nikutafutie msaidizi. Mm. Mm.
Sasa wewe unayekaa mwenyewe kwako hapo, yani ene Mungu akusaidie.
Kwa hiyo unataka kumsema nani?
Hapana, sitaki kumsema mtu yoyote, lakini
Na mimi sijamsema Levo wala Kija. Sijawataja.
mimi ni wataji hao?
Hamna.
Hapana.
Mm.
Lakini mimi hoja yangu kubwa hapa ni msaidizi.
Mm. Mhm.
Yaani ni kweli umeoa, lakini hata katika shughuli zako unahitaji msaidizi.
Mhm.
Usifanye kila jambo wewe mwenyewe tu, mwenyewe tu, mwenyewe tu.
Peke yako.
Mm.
Adamu, Mungu alimwangalia akasema,
Mm. Atoboi.
huyu nitamfanyia msaidizi. Na unajua haikuwa ombi la Adamu.
Mhm.
Ni Mungu mwenyewe aliona akasema, hapana, huyu ni mtafutie msaidizi.
Aliona.
Sasa umefungua kale ka biashara kako Kanyaka Collection sijui.
Mm. Mm.
Ni wewe mwenyewe tu uko hapo.
Ah, siwezi kutoboa.
Wewe.
Mm. Sagwa yupo pale.
Tafuta mtu wa kula naye.
Ananisaidia.
Tafuta mtu wa kula naye.
Mm.
Wacha ujinga huo wa kukaa mwenyewe mwenyewe. Unakaaje sasa mwenyewe? Hiyo ni siri nyingine ya mafanikio.
Aha, aha.
Msaidizi.
Mhm.
Mwenyewe mwenyewe huwezi.
Mm. Ya kwanza, acha malango wazi.
Tafuta. Ya kwanza, acha malango wazi. Mbili,
Watu waje.
Msaidizi.
yes, watu waje.
Ya pili, uwe na msaidizi.
Msaidizi, msaidizi.
Mhm, mhm.
Zaburi 23 fungu la 6.
Leo mhubiri anatukimbiza.
Twende.
Yaani
Hey, mhubiri.
Zaburi 23 fungu la 6.
Zaburi
Nataka nikazie hapo kwenye soma hapo. Zaburi 23 fungu la 6. Wasomaji wangu kweli mpaka sasa hatujapata.
23 fungu la 6 inasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa
Ehe. Ehe. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana
Bwana milele.
Kitu cha kwanza, Nyamiti, wema na fadhili vitanifuata, sio mimi nitaenda kuvifuata.
Mm. Vitakufuata.
Kuvifuata.
Wema na fadhili vitanifuata, lakini vinakufuata ukiwa wapi? Nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo kumbuka kukaa nyumbani mwa Bwana.
Mhm.
Hakuna mafanikio nje ya nyumbani mwa Bwana.
Mm.
Kubali kukaa nyumbani mwa Bwana. Lakini Luka 6 30 na 30 na 38. Luka 6:38.
Luka 6 inasema, wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakavyowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Aya. Asante. Hilo fungu nalipenda sana. Hiyo inakupa tena siri nyingine ya mafanikio.
Mm.
Kubali kutoa.
Mhm.
Usiwe wa kupokea tu, wewe ni wa kupokea tu.
Mhm. Mm.
Toa kwa wengine.
Mhm. Kabisa.
Toa kwa wengine.
Mm. Mm.
Tumesema utajiri uko kwa watu.
Mm.
Yaani inawezekana kabisa wewe una utajiri wa mtu na umetulia hapo, una ada ya mtu kabisa anatakiwa kwenda shule mwezi wa kwanza ndio umeisha, bado watu wanapambana kulipa.
Mm. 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 Mm.
Toa.
Mm.
Una chakula cha mtu cha mchana, toa.
Mpe.
Lakini nimependa fungu unavyosema, kadri unavyotoa Mungu ana ngoja soma tena.
Ndivyo utakavyo.
Sema.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa.
Sawa. Cha kwanza ni kipimo cha kujaa.
Cha kujaa.
Mhm.
Ehe.
Kushindiliwa.
Sasa hakijai tu, tunakishindilia. Ehe, baada ya kushindilia tunakisukasuka, tunakitikisa tikisa ili kikae vizuri.
Mhm. Kusukwasukwa. Mhm.
Okay, kule kule, ngoja ngoja.
Hata kumwagika.
Unaona mahindi yakiwa kwenye gunia, si unachukua lile mti unashindilia ili mahindi yaingie kote.
Eh, eh, unashindilia ili akae mengine yaingie.
Baadaye unashika
Baada ya hapo unashika
Mhm.
pembeni.
Unatikisa gunia.
unalitikisa gunia, alafu unaweka unashindi.
Mm.
Ndicho anachokisema hapo.
Mm. Mhm.
Yaani sio tu atakupatia, lakini kipimo cha kujaa.
Mm. Mhm.
Alafu hajaishia hapo, sio tu kitajaa, atashindilia.
Kitashindiliwa. Mhm.
Alafu akasema no, tukishindilia ni kama bado kuna sehemu zitakuwa wazi, tutatikisa tikisa ili tuweke vizuri kijae mpaka kimwagike.
Kwa tunatikisa. Mm. Mhm. Mhm.
Ndio Mungu anavyosema, ukitoa Yeye anatoa zaidi kwako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo njia nyingine ya mafanikio Nyamiti ni kutoa.
Mm.
Mithali 19 fungu la 17, yeye anasemaje hapo?
Mithali 19, Mithali 17, 19:17 inasema,
17. 19 17. Nyamiti fungua Zaburi 112 fungu la 5.
amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Humkopesha Bwana. Asante.
Mm.
Sasa wewe fungua Mithali 22 fungu la 9. Nyamiti ukisoma Zaburi 112 fungu la 5.
Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki.
Ehe. Ehe.
Hiyo ni Zaburi 112 fungu la 5.
Yaani tajiri anakopesha.
Mm.
Moja ya kuonyesha kwamba una mafanikio, kopeshapo hata mtu basi.
Mhm.
Mm.
We kila siku wewe ndio unakopa tu.
Hivi Deb sijakukopesha?
Tutajadili hilo kwenye nje ya kamera. Mimi mwenyewe nimekukopesha ndugu yangu, usijisahaulishe. Kopesha mtu alafu hata usidai, yaani umekopesha alafu haudai wala nini.
Eh, unatulia?
Unatulia kimya, atajistukia mwenyewe ataileta.
Eh. Mwenyewe tu ataleta.
Hela yangu baba, hakuna.
Ah.
Ila Nyamiti amekukumbusha, kwa hiyo amekukumbusha kwamba amekukopesha, kwa hiyo
Nini? Hanidai hata mia. Hanidai hata mia. Mimi ndio namdai tena, usitake nikasema ni shilingi ngapi. Twende Mithali 22 fungu la 9. Nakupa hizi siri za mafanikio.
ina
Toa.
Mm.
Ehe.
Mithali 22 fungu la 9 inasema, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake.
Anasemaje? Atabarikiwa.
Mm.
Mm.
Huwapa maskini chakula chake. Sio chakula kilichobaki.
Mm-mm.
Chakula chake huwapa maskini.
Mm. Mm.
Na kwa tendo hilo
Ili somo la leo linahitaji kushushia. Mm.
makubwa. Na kwa tendo hilo Biblia inasema atabarikiwa.
Mm.
Atabarikiwa.
Mm.
Mm.
Nakupa mfano huu kati ya bahari mfu na bahari ya Galilaya.
Mhm.
Bahari mfu inapokea maji kutoka bahari ya Galilaya.
Mhm.
Cha ajabu, kwenye bahari mfu maji yakiingia hayatoki, yanabaki hapo hapo. Na wanasema hakuna uhai kwenye bahari mfu,
Wa kiumbe chochote.
maana maji yale yana chumvi na hayafai kwa matumizi ya mwanadamu.
Mm.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu pia hayatoki. Inapokea tu yenyewe, inapokea, ni nzuri kwenye kupokea, lakini kwenye kutoa hii bahari
Kwenye kutoa. Ah. Mm.
Galilaya ndio ile ile inapokea na inatoa, na ndio hapo hapo ambapo Yesu alifanya miujiza mingi Galilaya.
Na kutoa. Mm.
Sasa kubali, unakuwa bahari mfu, we upokee tu, na baada ya kupokea usifae kitu, ama unakuwa bahari ya Galilaya ambayo inatoa na
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mm.
inapokea. Siri ya mafanikio moja iko kwenye kutoa kile ulichopokea kutoka kwa Mungu.
Mm.
Mbili, iko kwenye kuacha milango wazi, haijalishi ni baya gani linakuja ama zuri gani linakuja. Lakini tatu, iko kwenye kuwajali wengine.
Mm.
Mwanzo 2:18 amesema akamfanyia msaidizi. Inahitaji uweke watu wawe pembeni yako. Yaani, okay. Biblia inasema kwa maana amri ya nne. Amri ya nne inasema jamani?
Amri ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Uitakase,
Siku sita.
fanya kazi siku
fanya kazi, utende mambo yako yote.
Lakini
siku ya
Siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
saba ya Bwana Mungu wako.
Hiyo siku amesema usifanyeje?
Usifanye chochote
usifanye kazi.
Wewe,
wewe wala mgeni mjakazi,
Mwana hadi
mjakazi
yaani wote wapumzike.
punda, kila kitu.
hadi punda.
Eh.
Sasa ili uwe msabato mzuri, kumbe ulitakiwa uwe na mjakazi,
Mm.
Aha.
Mhm.
ulitakiwa uwe na mgeni
Mhm.
Mhm.
kwako, ulitakiwa uwe na
Eh.
Mifugo.
mifugo kwako, ulitakiwa uwe na biashara.
Eh, kabisa.
Mm.
Mm.
Ndio sasa unasema sasa siku ya saba naenda kupumzika jamani.
Siku ya sita imeisha, saba napumzika, kila kitu kinapumzika.
Sasa wageni mnapumzika, wajakazi mnapumzika.
Mm. Mm.
Ndio hii nimesema msaidizi.
Mm.
Sasa kwako wewe huna hata huyo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo Nyamiti, kiuhalisia mtu anafanikiwa kwa namna anavyotoa.
Mm. Mm.
Na hii utaishangaa pia kwamba kuna wale ambao unaweza kuwaona ni waovu lakini wanafanikiwa.
Mm. Kabisa.
Si ndio Biblia inasema Mungu anawanyeshea waovu na wema.
Mm. Mm. Na wema. Eh. Mhm.
Ni namna tu yako.
Mhm.
Unaweza kumwona muovu kweli, lakini kwenye kutoa anatoa.
Wa kwanza. Mm. Yaani machoni pa watu wanaonekana ni mwovu, lakini kwa baba firstborn.
Muovu anawanyeshea wote, waovu na wema.
Mm. Mm. Na wema.
Kuna fungu linasema hivi, kwa nini ambao ni waovu wanatajirika na maisha yao ni mazuri?
Mm. Mhm. Mhm.
Je, tufanye uovu ili nasi tutajirike?
Mm. Mm.
Siri ni hii, wanaweza kuwa waovu ndio, na Mungu amesema anawabariki wote.
Mm.
Na haya mambo ya Mungu kubariki haumpangii. Yaani ingekuwa nampangia kwamba sasa mbariki Nyamiti, Tuma usimbariki.
Mm. Mm.
Naambia yani kama ingekuwa ni hivyo,
Ya, tusingebarikiwa wengi.
kuna watu mngepata shida kubarikiwa. Yaani kama angekuwa anachukua recommendation za mwanadamu.
Eh, si unajua kuna watu wa recommendation. Nimekurecommend.
Hey, sasa hivi tena kuelekea ndugu yangu.
Ne. Nimekurecommend. Eh.
Tuendelee mtu wa neno.
Anyway, naamini mtu ameelewa.
Mm.
Kuna mtu ameelewa, amenielewa.
Mm.
Yaani kama hujanielewa basi pole, lakini kuna mtu amenielewa.
Mm.
Aacha kuku. Ni kweli ni maskini, lakini una kitu cha kutoa kwa mtu fulani.
Mm. Mm.
Yaani yupo wa chini yako ambaye anasubiria wewe umpatie ili yeye atimize lengo lake.
Toa. Eh. Una manguo yamejaa kwenye kabati. Mm.
Unayo, umekaa nayo tu. Yeye amekubana, unayo tu.
Yamekubana. Hayatoshi mafupi mengine.
Unaweka museum ama ni nini sasa hiki?
Ya nini? Wape watu vitu.
Wape watu wavae.
Mm. Mm.
Mtu kasuti kameshamwacha, kitambi kiko kule. Suti alinunua 2010 na ngapi kule. Halafu bado tu ameweka hapa na anaangalia tu kwenye shelf, suti yangu hii nilinunua for what? Nini fahari yake? Toa watu wavae.
Mm. Wape watu vitu.
Toa upokee.
Mm.
Toa upokee.
Mm. Mm. Mm.
Kikombe ambacho kimejaa maji hakitaweza kuwekwa maji mengine.
Mm. Kabisa.
Lakini kikombe ambacho ni tupu, yani kinakubali kutoa maji, hicho kitawekwa maji.
Mm. Mm. Mm.
Kikiwekwa, kikitoa, kitajazwa tena.
Mm.
Sasa wewe suti unazo 8 na zote hazikutoshi, alafu bado unataka suti nyingine na haujazitoa hizo 8, unataka tukupe una sehemu ya kuweka nyingine hizo?
Mm. Mtihani.
Aya, Nyamiti, kuna kile kiatu chako ambacho kabisa ulinunua, unakipenda mwenyewe, lakini hakikutoshi.
Mm. Ila kitoshi. Kigawe. Eh.
Unacho tu.
Wape watu vitu.
Hiki kiatu hiki nilikinunua, yani hiki tena kwa machinga yule, kina historia hiki.
Kina historia hiki.
Museum, kwamba sasa unaweka hapo ili watu tuje tuone.
Watakuja kuona, utatoa kiingilio.
Haya, mimi nimekuambia, wala si mtoto wa nabii wala ndugu yake na nabii, lakini mwenye sikio na
Mm. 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 Na asikie.
Sikie.
asikie.
Mwenye macho aone. Si wanasemaga Waswahili hivyo.
Tutoe.
Mm.
Kuna raha kwenye kutoa
Amen. Kuliko kupokea zaidi.
kuliko kupokea. Kuna raha. Yaani wewe katika level yako uliopo, kuna watu they depend on you.
Mm. Mm.
Nimeongea Kiingereza.
Ah, imeenda vizuri hiyo baba.
Nime download, nimeshuka yenyewe.
Umeitafutia mbali.
Mbali.
Tulia, nilifanya mazoezi.
Yaani hapa ameenda kuipatia njia panda pale ya Msola. East Africa Usaniva.
Maelezo yote yale wakati anaelezea alikuwa anaitafuta hiyo.
Nilikuwa naitafuta hiyo.
Mm.
Kuna watu wanakutegemea na
Sawa.
Mm.
kabisa wewe una riziki ya mtu mkononi.
Mm.
Si ndio ile fungu utupe leo riziki yetu?
Mm.
Wewe unadhani riziki kwa nani? Mungu atashuka alete hiyo mana? Wewe ndio unayo.
Umewekwa hapo kama chambo.
Yaani wewe ndio unayo riziki ya mtu. Yaani kuna mtu leo kula kwake kuko kwako, umkaribishe nyumbani kwako.
Mm.
Ni Sabato, utashangaa mtu akimaliza ibada rushwa
Anakaa eh.
Nyumbani.
nyumbani.
Mm.
Wakati kuna mwingine amekuja hapo, kiukweli hana mwelekeo.
Mm.
Yuko tu hapo anasikilizia nani atamwambia karibu.
Mm. Mm.
Na tulivyo sasa, tukishapeana mikono.
Ah. Na siku hizi system ya kupeana mikono haipo makanisa
Na siku hizi hamna kupeana mikono.
Hivi siku hizi haipo eh?
mengi.
Unatoka ni wewe peke yako ni
Haipo. Tangu ilivyoingia corona hakuna.
haipo makanisani.
Ah. Kifika muda kila mtu kwake.
Ilivyokuwepo ile ilikuwa inasaidia pia watu kusalimiana, kukaribishana,
Mm. Unajua huyu ni mgeni.
Kwa hiyo sasa hivi
unajua mgeni ni nani.
Ah.
ukimaliza tu ibada Huyo.
Oho, Unaweza hata usijue kama kulikuwa na mgeni.
Wewe na
Sasa pale Sakina sisi tuna kamlima fulani hivi.
Kale lazima tu utamjua.
Unasikia tu, huyo kapanda mlima, huyo ni mgeni, mwiteni. Hey.
Sasa.
Sasa wewe neno. Najua kuna watu leo pia watapanda, wataondoka tu bila kujali.
Mm.
Lakini utupe leo riziki yetu, kuna mtu ana riziki yangu, kwa hiyo tafadhali mwenye riziki yangu aniletee mapema. Ama swala ya kusubiri riziki kwa muda mrefu sio vizuri.
Yatosha.
Lakini mafanikio yako kwenye kufungua milango bila kujali ni kipi kinachokuja, kibaya, kizuri, open the door.
Mm. Shirikisha watu.
Yaani unajua kuna mtu ambaye kwake washiriki wenzake hawapajui. Yaani kabisa wanasali hivi ni mta gani ulisema?
Siku akipata changamoto wanaanza kuuliza. Tunaonaga anapita tu hapa hivi. Wanaanza kuuliza sasa majirani, jamani kuna mama mmoja yuko hivi anapitaga hapa.
Msabato. Msabato. Mwenye lavufo
Sawa. Nenda ile
Mm.
nyeupe.
nyumba ya pale kwenye kona mwishoni kabisa kulia. Hamna.
Afu ni mshiriki huyo sasa. Neno. Nimemaliza, acha nisiongeze sana nisije nikaharibu. Lakini mwenye sikio amesikia na
Na mwenye macho.
Mm.
macho ameona.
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 Devi ubarikiwe. Kwa kweli neno la leo mimi nataka tu tuondoke na hili.
Hiyo tabia.
Luka 6:38.
Mm.
Wapeni watu vitu
Hey!
Mm.
nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa
Hey! Ehe. Ehe. Eh. Watakachowapa vifuani mwenu
Mm.
kuwa kipimo kile kile mpimacho mtakachopimiwa.
ndicho. Wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu unavyotoa. Una suruali kwa hapo nyumbani, kuna mtu hiyo suruali yani ni yani jamani, kwani sisi hatunuagi mitumba?
Toa.
Kwani mitumba inatokea wapi?
Siku hii kuna mtu alivaa
Kuna mtu alivaa ka, kwa hiyo
Mm.
akaiweka.
kumbe we una mtumba wa mtu unao kwako hapo, na we utoe mtu akavae.
Na wewe utoe uende.
Kuna mtu huo yani anavaa tena, wanasemaga huyu mtumba grade 1. Ya, hiyo kuna ni grade 1 kwa mtu mwingine, I'm telling you.
Mm.
Kabisa.
Tetoa avae mwingine, wacha ku
Nimeivaa siku moja tu.
nimevaa siku moja tu.
Ah.
Sawa, okay, siku moja. Kwa hiyo ndio kitambi kimeshakuja. Ni kweli umevaa siku moja. Sasa tukufanyeje? Haya ndio umeshapungua, ukivaa hiyo suti ni
Ikitoe.
Mm.
kama vile imekuwa.
Imetundikwa.
Hey, kiukweli nilinunua hela nyingi sana. 500,000 inaniuma.
Mm. Bado sijapoa.
Ngoja tu ikae hapo.
Niyo naiona
Niwe
Nitakuwa na
ona.
naiangalia.
Haya, endelea kuangalia angalia, sisi tupo. Endelea tu kuangalia angalia, usijali.
Devi, ubarikiwe katika neno la uzima, umetupitisha kwa uzuri zaidi. Sasa twende tupate mapumziko,
Mm.
Afadhali.
tuvute pumzi alafu tutarejea.
Nilikuwa nasubiri mapumziko.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.
Haya mapumziko ya leo, mbona umekuwa serious nayo sana?
Sabato ni nzuri.
Kama unajiunga nasi mtazamaji na msikilizaji, kipindi hewani ni Mlinzi Ukutani ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika studio za Hope Media Ntuku zilizopo katika makao makuu ya Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania hapa Njiro, Arusha. Na sisi ni walinzi, mimi ni Nyamiti Kayora, niko na Daudi Matiko, niko na Tuma King, niko na Levocatus Kimbuya. Walinzi wengine wako kuhakikisha usalama uko vizuri, Kija Mpunzi, Abrahamu William pamoja na Baraka Muyengi.
Oh. Kuna msikilizaji anapiga simu sasa.
Mm.
Angekuwa anatuma message, waambieni.
Mwambie atume message.
Watume message.
Tume message jamani, msipige.
Atutumie message tu kwa uzuri.
Japo Nyamiti, nadhani tuje tufanye siku moja tupokee simu za wasikilizaji.
Eti Tuifanye iwe mlinzi special kwa ajili ya kupokea simu.
Unajua kuna kwa ajili ya kupokea
Mm.
Watu watoe maoni, feedback.
simu tu tuwasikie. Unajua kabisa wapo, yani wanapiga simu, unaona kabisa watu they are very active kwenye hiki kipindi. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kwenda na walinzi wenzetu.
Kuwasikiliza. Mm.
Yaani kwenye malindo mengine huko
Twende nao.
Kuna vitu pia.
kuna walinzi ambao wanasubiri na wana kitu.
Mm.
Tuendelee.
Sawa, wakati dakika zinazidi kuchanja mbuga, tuingie katika kipengele kingine cha ndoa na malezi.
Ndoa na malezi. Hapo niko
Mm.
Ehe, malezi bora yenye misingi ya kiroho.
napasubiria. Sawa.
Hiyo ndio mada yetu kwa siku ya leo. Malezi bora yenye misingi ya kiroho.
Hiyo ndio mada.
Hiyo ni mada.
Sawa, twende.
Mm.
Lakini kumbuka tuliwahi kuzungumza hapa kuhusiana na swala la simu. Tukasema tutarudi.
Mm.
Ndio tumerudi sasa.
Ndo tumerudi.
Tumerudi.
Twende kazi.
Na tunashukuru walinzi wameleta mirejesho.
Ehe.
Mm.
Tupitishe kwenye mirejesho.
Wanasema kwamba kile tulichokizungumza kipo.
Mm.
Yaani kuna mzazi yeye bila kumnunulia mtoto wake iPad hajaonyesha mapenzi. Na hata kama anaenda ni kanisani, ni hospitalini, ni wapi, mbebeni na ile iPad yake.
Kumbe ni mapenzi tena hayo.
Tena ikisaulika, uliambiwa upaki vitu vya mtoto ni kesi.
Ni kesi. Kumbe ni upendo huo.
Wao wanasema ni
Oh.
Wao wanachukulia ni upendo.
upendo. Yaani anaonekana
Oh.
Hataki mtoto alie.
anamjali, anampenda. Kwa nini mtoto alie wakati wa kula, wakati ninaweza nikampa simu akaangalia katuni ya kala?
Muda wote mtoto anatakiwa awe na furaha. Na anataka mtoto muda wote amefunga mdomo, ana furaha.
Oh. Oh.
Sasa katika huyo mrejesho tukasema ni kweli tuko kwenye msingi bora wa malezi ya mtoto kiroho.
Mm.
Sasa turudi tuende na zile feedback ambazo watu walizileta, lakini na ambao na sisi tumeyabaini.
Mm. Mm.
Yaani sasa hivi pia bado hii changamoto ya simu Devi imeonekana ni janga kubwa.
Kabisa.
Unamnunulia mtoto simu, hujui ni nini anachofanya kwenye simu.
Mm.
Oho.
Ndio mapenzi.
Kwa hiyo leo tunaenda kwenye kifanywacho.
Kupitia hizo simu.
Nakumbuka simu hizo zina mambo mengi ndani.
Monitoring.
Eh.
Yaani umemnunulia sawa, ni mapenzi, si ndio mapenzi?
iPad.
Usipompa mwanao simu sio mapenzi, humpendi.
Mm.
Kwa hiyo sasa umemnunulia simu, umempa. Unajua ni nini anachokifanya kwenye hiyo simu? Unaifuatilia na unatoa kabisa na vocha. Baba, mama, naomba vocha nikanunue bando, unampa. Hujui anawasiliana na nani?
Au nyumbani pana free wifi.
Mm.
Tena wageni wakija yeye ndio anawapa password.
Password ni hii.
Hujui anafanya nini kwenye hiyo simu.
Na mzee mwenyewe password huijui.
Hujui.
Na nani password hivi ni ngapi?
Njoo wape wageni password.
Mtoto ndo anayeijua.
Anajua mtoto huyo. Hiyo simu hujui anampigia nani simu, umempa hela ya vocha. Umempa hela ya bando, hamna wifi nyumbani. Anawasiliana na nani? Na yuko mwingine shule ya msingi, mwingine ndio yuko sekondari. Aya, niambie ana Google nini?
Hivi ni umri gani unaofaa kupewa simu? Labda turudi hapo.
Turudi tu na misingi ya kawaida, miaka 18 kuendelea.
Yep.
Anajitambua, anaelewa ni kitu gani anakifanya. Sasa mtoto wa miaka 6, mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 15, mtoto wa miaka 16, unampa simu imsaidie nini? Si ni mapenzi?
16. 16 sasa hivi wamekuwa.
Ni mapenzi ndiyo tumesema, tumekubali. Hilo tumekubali. Mimi ambaye sijampa mwanangu simu simpendi.
Okay.
Ila wewe ambaye umempa mwanao simu unampenda.
Nampenda.
Mm.
Tumekubali.
Sawa.
Kabisa tumekubali.
Sawa.
Lakini unafuatilia mwenendo wa kile anachokifanya?
Kwenye hiyo simu?
Umekuwa mkali hapo.
Ah.
Tuma tupe ushahidi.
Ah.
Hatutaji mtu.
Katika kipindi hiki kuna ushahidi mwingi.
Tunazo. Watu wametuma na wametuma mpaka na picha na wanavyovifanya watoto.
Mm, mm, mm. Unakuta mtoto
Hatutaji, ila tunatoa tu ili mzazi mwingine naye ashtuke, ajue basi, yani kengele ile igonge kwenye masikio, kwenye kichwa, kwenye akili, aone kwamba kuna watoto wengine wanachofanya huku na yeye afanye.
ashtuke na afuatilie. Mm.
Karibu Tuma.
Kwani hao watoto kwamba anyway, sawa, tuendelee tu.
Sikia, kuna mtoto mmoja alikuwa na ni access kwa Kiswahili, uwezo wa kuperuzi kwenye simu ya mzazi.
Nimenye
Aliingia kwenye simu, kaenda kwenye mitandao ya kijamii, kafungua akaunti, Kafanya mambo yanayofanyika kule. Yaani kwa sababu huwa anafuatilia nini kinafanyika kwenye huo mtandao wa kijamii, na yeye akafanya. Na hapo mzazi yani hakuwa anafahamu kwamba mtoto wake kuna kitu kinafanyika.
Hajui chochote. Eh.
Simu hiyo hiyo ya mzazi,
Yaani aliingia kwenye Facebook,
simu yako hiyo hiyo mtoto wako
kwenye hii,
Eh.
anaichukua.
si ndio ile umempa katuni angalie.
Anaangalia
Eh.
Akasema
katuni.
Eh.
hapa hapa anaangalia katuni, kageuza
Eh.
Mm.
kaingia Facebook.
Mhm. Na wewe hauko Facebook, afu wewe hauko Facebook
Kafungua akaunti.
Na akaunti ni ya jina lako, sio jina lake, la kwako wewe mzazi.
sasa. Yaani wewe si hauko Facebook? Kwa hiyo mimi naingia sasa, mimi si ndio mwanao?
Mm.
Ehe, naandika pale Daudi Matiko.
Mm.
Pale. Afu naanza kuweka vitu vyangu. Kwa sababu si simu ili uingie kwenye hiyo mitandao lazima kuna email na vitu vingine viambatane. Kwa anapoingia pale kwenye mtandao kuanza kuweka hivyo vitu, si vinamuelekeza kufanya hayo yote? Umenielewa? Kwa jina itakaloonekana ni la kwako wewe.
La kwako wewe mwenyewe.
Sawa?
Mm.
Lakini kiukweli akaunti imefunguliwa na mtoto.
Na mtoto
Na mtoto.
Na mtoto ndiye anaye manage hiyo akaunti sasa.
na anafanya vitu vyake.
Mm.
Ehe. Kwa akirudi akitoka shuleni, sijui we baba si umekaa na simu yako pale, mama anakuja, mama naomba simu, chukua, unampa.
Mzazi yeye anakuwa au ukiachana na kumpa.
Kametulia kwenye kochi.
Katulivu.
Anajua kako YouTube kanaangalia. Sasa hebu mtoto anajua kuingia YouTube.
Cocomelon. Di, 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 di. Ai. Ai, ai, ai. Kumbe yuko kwenye Cocomelon.
Ehe, na tunasahau kwamba tumeandikiwa kabisa katika Mithali 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iache hata atakapokuwa
Mm.
Sasa pengine ndio njia yenyewe hiyo
mzee. Sasa hiyo ndio njia umemlea nayo mtoto, unategemea atakapokuja kuwa mkubwa atakuwaje huko kwenye simu, kwenye mitandao ya kijamii?
Na ukizingatia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo mtoto anaweza yani akajifunza baada ya kuwa na tabia ya nyumbani akaishi maisha ya kwenye simu anayoyaona kule yanayofanyika.
Mm? Mm? Mm, mm, mm. Lakini pia ukiachana na hilo Devi, wengine pia ni nafikiri ni makundi ambao wanakuwa nayo na marafiki shuleni.
Mm, mm,
Unaweza usiwe umempa kabisa mwanao simu, hana, lakini akienda kanisani anakutana na watoto wenzie ambao baba na mama wamepewa simu.
ambao wanao
mm.
Kupitia zile simu na yeye anaanza kupata shauku ya kujifunza yaliyomo mle kwenye simu. Kwa anavyorudi nyumbani ndo anashika simu yako sasa, baba au mama.
anafanyia yani practice.
Ehe.
Eh,
Na alafu tumeenda mbali sana. Yaani wewe unaweza ukakaa usijue hata simu yako ilipo. Simu zako za muhimu zitaingia, yeye anakata tu. Anaendelea na mambo yake.
na mambo yake.
Kwa sababu anajua akikuletea utachukua ile simu, hatofaidi kile kitu ambacho kikuwepo. Na hii pia imeleta mitafaruku mingi kwenye familia.
Mm,
Mama unaletewa kesi, baba unaletewa kesi, hauwezi kuitatua kwa sababu ya msingi ambao ulimwekea mtoto tangu mwanzo. Na tunasahau kwamba kuna misingi ambayo tumepewa kwenye Biblia kuhakikisha ya kwamba tunatumia Biblia katika kuwaelekeza watoto njia nini zinazowapasa. Lakini pia watoto wameagizwa kutii na kuheshimu.
mm,
David, uwe mkweli tu. Sasa hivi hiyo ipo kwa watoto wengi.
Nyamiti tumepoteza ile jicho la mama
Halipo.
mm.
alipo. Yaani lile jicho ulikuwa ukikatwa hilo jicho.
Mm, mm, mm.
Jicho linazungumza.
Yaani
Unajua hapa
nimeyakanyaga.
unaanza kutafuta pa kutokea.
Kiukweli hilo jicho tumelipoteza Nyamiti.
Kabisa, kabisa.
Mm.
Tumelipoteza hilo jicho na hali si nzuri.
Mm. Mm.
Kupoteza hilo jicho ilikuwa ni pigo kwa kizazi cha karne ya 21 hii.
Mm. Mm.
Maana lile jicho lilikuwa ni jicho kweli ile.
Mhm. Sasa hivi hakuna.
Sasa sijui hayo malezi tutafanyaje ili kuheshimu kuwepo.
Mm?
Hapo hujapigwa na umeshaona jicho tu, umeshajua tayari nimeyatimba.
Mm. Mm. Sasa hivi ukipiga mtoto unaonekana haumpendi.
Yaani. Mm.
Humpendi.
Mwache.
Unampigaje mtoto hivyo?
Nakumbuka kuna kipindi tuliongelea juu ya kupiga, unapigaje?
Mwache.
Mithali 22:15 inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu
Mm.
Ya adhabu.
Itaufukuzia mbali.
itaufukuzia mbali. Sasa tumesahau hata hili.
Sio fimbo ya hasira. Chape tu, piga
Fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali huo ujinga ambao umefichwa ndani ya mtoto.
ni adhabu.
Sasa we baba umemletea mtoto simu, mama umempa mtoto simu, hata ushughuliki. Mtoto yuko sekondari, yuko shule ya msingi, ana watu gani anaowapigia simu?
Ambao anahitaji kuwasiliana nao?
Boyfriend.
Anaingia huko kwenye mitandao. Unajua ni kitu gani? Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ukiingia, watoto ni wengi sana. Kuna mtoto mmoja hapa David, nitakuonyesha tu uone.
Mm.
Na yeye nimemkuta huko kwenye mitandao. Sijui hata kama wazazi wanajua kwamba yupo huko. Kwa hiyo unajiuliza, kwa hiyo unaona kwamba alafu ikitokea mtu akamuona, akamuuliza mama, anabaki kushangaa. Ngoja nitoe kabisa na sauti. Na unamfahamu?
Sasa ngoja. Samahani.
Kwa hiyo tunayozungumza na tunayoongea Devi yapo, na tumerudia hii kwa sababu wazazi na walezi walinzi wenzetu wametupa mrejesho wa uhalisia.
Yapo na yanafanyika.
Unasema nyinyi mlikuwa mnazungumza ila mlikuwa mjui kama kweli haya mambo yatendeka. Nakwambia tunajua, lakini hatujafahamu kwamba yapo hata miongoni mwetu. Kasema sasa tunawapa feedback.
Kwa lakini si ni SDA kabisa. Hao nimekosea kuangalia, hebu ngoja.
Haujakosea.
Hujakosea.
Haujakosea, ndio yenyewe. Kabisa, kabisa.
Hii mitandao inatupeleka pabaya.
Ndio maana unatakiwa kujua mtoto wako anafanya nini kwenye simu alionayo, hata kama anamiliki simu, je, anafanya kitu gani kwenye hiyo simu?
Kabisa. Kabisa.
Sasa sisi tunaozaa sasa.
Imepotea. Kwa ndo mjiangalie, mnazaa mnawapa watoto wenu simu ziwasaidie nini?
Kizazi kinachokuja.
Devi, mimi wewe umefika darasa la, umefika si ukiwa mtu mzima ndio
Si upendo.
Amemiliki simu akiwa na umri gani?
umemiliki simu.
Hey. Nimemiliki simu nikiwa kazini.
Ukiwa kazini.
Nikiwa kazini kwenye mishemishe zangu.
Sasa wenzako anamiliki akiwa bado shule ya msingi, akiwa bado yuko sekondari. Tena huku tumeenda mbali, akiwa na miezi. Ile akianza tu
Kokomela.
kringo kringo, anatulia.
Akisikia hiyo anatulia.
Huyo ana miezi. Hasa niambie kama huyo ana miezi, anajua kushika simu, kutafuta hivyo vikorokoro ulikovificha, akifika darasa la saba.
Lakini kwani simu ni mbaya?
Simu sio mbaya. Matumizi yake je, ndio mabaya.
Yamejaa mambo ya ajabu humu ndani. Kama sisi, kama watu wazima tu, kama watu wazima tu, kama watu wazima tu ambao tunatakiwa kweli, yani kwamba kushika simu sio issue.
Yaani matumizi yake ndio mabaya na jinsi inavyotumika.
Kuna msikilizaji alisema simu sio Biblia.
Mm.
Alisema.
Kama sisi tu.
Kwamba simu sio Biblia.
Biblia.
Sasa kama simu sio Biblia, vipi kwa habari ya watoto?
Vipi kwa habari ya mtoto?
Na wewe baba unatoa kabisa hela, naomba vocha, na wewe unatoa. Naomba bando, unatoa. Unajua anafanya nini? Anawasiliana na nani? Wewe baba uko nyumbani, mama yupo nyumbani. Haya, anawasiliana na nani?
Hebu tumwachie msikilizaji hii atupatie mrejesho tena.
Na yeye apambane nalo.
Tumwachie atupatie.
Leo napo sisi ni wachechemzi, tumelichechemua hili na mifano ambayo baadhi tumetumiwa na mingine ambayo na sisi tumeona kwa macho huko kwenye mitandao watoto wanachokifanya.
Mm.
Kwa hiyo sasa mwenye sikio ni yale yale ya kwetu Devi asikie.
Asikie.
Sisi ni walinzi, tunahakikisha tunaangalia maeneo ambayo ulinzi wake umetetereka, tunajaribu kuweka sawa kwamba kama ulikuwa umesahau kufungulia mbwa wako, fungulia.
Mm, mm.
Kama ulikuwa umesahau kufunga geti, funga geti ili mambo yaende vizuri.
Funga geti.
Umemsikia nani?
Nimemsikia. Muda umeshakwenda.
Revocatus.
Muda umeshakwenda ndugu yangu.
Basi kwa wiki hii iliyopita, tuseme Jumamosi hii
Tuishie hapo.
Mm.
iliyokwisha, katika huu hatua kwa hatua, utakumbuka kulikuwa na sabato maalum kabisa,
Hatua.
Yeah.
kongamano la uhuru wa dini.
Mm.
Okay.
Kwa hapa Arusha pia ilifanyika sabato maalum ya uhuru wa dini. Tulikuwa na wazungumzaji wengi ambao walitupitisha kwa uzuri kabisa, na watu wakauliza maswali mengi. Kulikuwa na swali chokonozi kwamba hapo ulipo wewe una uhuru wa kuabudu au huna?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mdahalo huo kuhusu uhuru wa dini ulifanyika katika kanisa la Njiro hapa jijini Arusha, na kulikuwa na jopo la wasilishaji mada. Alikuwepo mchungaji Koroso Grayson, huyu anatoka Chuo Kikuu cha Arusha. Kulikuwa na wakili msomi Asubuhi Yoyo, kulikuwa na wakili msomi Sabato, lakini kulikuwa na mwinjilisti Moseti Chacha.
ambao ndio walikuwa wachechemuzi, na washiriki pia waliweza kuchangia na kuuliza maswali kuhusiana na maswali chokonozi, lakini mada chokonozi, lakini na ule utata, ushaka ushaka na kutaka kuyafahamu mengi kuhusiana na uhuru wa dini.
Mm.
Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri.
Okay, asante sana Nyamiti, umetupitisha vizuri hapo. Muda ungekuwa unatosha tungeongea mengi zaidi, lakini kwenye hilo somo la watoto nadhani bado tena tuangalie namna ya kushawishi.
Kabisa.
Naamini watazamaji na wasikilizaji watarudi na mapendekezo
Watarudi na
Yeah.
na mshindo
Na
mshindo nyuma.
nyuma. Ya Kiswahili hapo napo.
mimi nitaka kusema mrejesho, kumbe kuna mshindo nyuma.
Mshindo nyuma.
Ki unakisikia.
Feedback.
Unakanyaga ti unasikia nyuma. Ah.
Mshindo nyuma. Watatuletea huo mshindo nyuma, na nadhani kwa nguvu zetu hatutaweza hili jambo, ni
Kabisa, bali kwa
Kabisa.
kumuomba Mungu, maana utandawazi umewazika kweli kweli yani.
nguvu za Mungu tu.
Mm.
Unatupeleka mbali.
Yaani kwanza yenyewe tu ni utandawazi. Kwa hiyo uko wazi kweli kweli, yani kila
Wazi. Ukiingia kwenye huo uwazi sasa unakutana na kila kitu.
Kwa kama wazazi, kama walezi.
ya si ni wazi, kila kitu kiko wazi.
Mm. Kila kitu kipo.
Sasa ukimruhusu mtoto aingie kwenye huo uwazi,
Uwi.
na yeye atakaa wazi.
Maana watoto bado yaani akili zao kwenye kupambanua mambo bado.
Jamani, tufungashe vilivyo vyetu, twende kwa ibada.
Ya tufungashe
Tumkumbushe tu ya kwamba kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumamosi saa 12 kamili asubuhi na marudio yake ni Ijumaa saa 10 kamili jioni.
maswala.
Mimi naitwa Nyamiti Kayora.
Mimi naitwa Daudi Matiko.
Naitwa Tuma Francis, tukutane juma lijalo.
Tulikuwa na Revocatus Kimbuya. Bwana akubariki.
Amen.
Safisha njia yako, jaza Roho na mwanga, moyo ukijaa nuru. Giza linatoweka, vivuli vinapita, leo moyo ukijaa nuru. Moyo ukijaa nuru, unaweza akisi, giza litatoweka, shida zitaondoka zote, leo moyo ukijaa nuru.
Ongea kwa upole palipo na hasira, moyo ukijaa nuru utaleta amani na baraka za mbingu. Leo moyo ukijaa nuru.
Moyo ukijaa nuru, unaweza akisi, giza litatoweka, shida zitaondoka zote, leo moyo ukijaa nuru.
Waweza saidia jirani mwenye shida, moyo ukijaa nuru, mzigo watatua kwa ukarimu wako. Leo moyo ukijaa nuru, moyo ukijaa nuru,
Unaweza akisi, giza litatoweka,
shida zitaondoka.
leo moyo ukijaa Furaha katika dunia hii, moyo ukijaa nuru, roho itahuishwa kwa mwanga kutoka juu. Leo moyo ukijaa nuru.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.